Taarifa yetu kuu ambapo tunaripoti kwamba mahakama ya upeo leo kwa kauli moja imedumisha hatua ya kumtangaza William Ruto kuwa rais mteule kufuatia uchaguzi wa urais wa tarehe 9 mwezi Agosti. Jopo la majaji saba wa mahakama ya upeo lilitupilia mbali rufaa zilizojumuishwa pamoja na za muwaniaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua. Katika muhtasari wa maamuzi yaliyosomwa na jaji mkuu Martha Koome, majaji hao walidumisha kwamba rais mteule Dr. William Ruto alipata asilimia 50 na kura moja ya kura kama inavyohitajika kikatiba kwa yeyote kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Aidha, majaji hao walisema ijapo kulikuwa na kasoro na pia makosa kwenye uchaguzi wa urais ulioendeshwa na IEBC, hayakuwa na athari zozote kwa matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa urais.
Consequence, we declare the election of the first respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution.
Pigo baada ya jingine, majaji wote saba wa mahakama ya upeo walitupilia mbali rufaa zote za mwaniaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua. Kwanza kabisa kutupiliwa mbali ni madai kwamba teknolojia iliyotumiwa na IEBC ilikosa kutimiza viwango vilivyowekwa kuhusu maadili na uwazi. Majaji hawa wa mahakama ya upeo walisema hakukuwa na ushahidi wowote wa kuthibitisha madai hayo.
No credible evidence meeting the requisite standard of proof of access to the system by unauthorized persons was adduced by the petitioners. The scrutiny report prepared by the registrar of this court did not reveal any security breaches of the IEBC's RTS.
Na kuhusu iwapo upeperushaji wa fomu 34A kutoka vituo vya kupigia kura hadi kwenye tovuti ya IEBC ilivurugwa, mahakama ya upeo iliamua kwamba walalamishi walishindwa kuwasilisha ushahidi wa kuthibitisha madai kwamba fomu 11,000 za fomu 34A zilikarabatiwa na kubadilishwa na watu wasiojulikana.
In our considered view, there was no evidence of a man in the middle server configured to the IEBC's VPN network, and no evidence was produced to show that the chairperson of IEBC and staff were part of the arranged conspiracy to stage the transmission process.
Na katika kuamua iwapo kulikuwa na tofauti zozote kati ya fomu 34A zilizowekwa kwenye tovuti ya IEBC, fomu za 34A zilizowasilishwa kwenye kituo cha kitaifa cha kujumuishia matokeo na fomu 34A zilizokuwa na maajenti kwenye vituo vya kupigia kura, majaji hao hawakuridhika na taarifa ya kiapo iliyowasilishwa na John Githongo na hivyo wakaitupilia mbali.
Those averments contain no more than incredible and hearsay evidence. No admissible evidence was presented to prove the allegation that Forms 34A were fraudulently altered by a group situated in Karen under the direction of persons named in the affidavit.
Madai ya wakili Julie Soweto juu ya kuwekwa kwenye tovuti ya IEBC fomu za 34A na wageni waliotumia jina la Jose Camargo hayakuwaridhisha majaji.
This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value.
Swala la nne lilihitaji uamuzi iwapo kuahirishwa kwa uchaguzi za ugavana kwenye kaunti za Kakamega na Mombasa, chaguzi za maeneo bunge ya Kitui Rural, Kacheliba, Rongai na Pokot Kusini, sawia na chaguzi nyingine katika sehemu za uwakilishi wadi kulivuruga kura za walalamishi. Ijapo majaji walikiri kwamba kura zimekuwa zikivurugwa kama mbinu za kisiasa ya kushawishi matokeo ya uchaguzi, hawakupata ushahidi wowote wa kuthibitisha madai hayo.
From the explanation tendered, we are satisfied that the postponement was occasioned by a genuine mistake, which in our view could have been avoided had the members and staff of IEBC been more diligent when they went to inspect the templates in Athens, Greece.
Aidha, mahakama ilibaini kuwa hakukuwa na makosa yoyote yasiyoeleweka kuhusu kura zilizowaendea wawaniaji urais na wawaniaji wa nyadhifa nyingine kiasi cha kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais.
Lakini licha ya kukubali kwamba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati hawezi kujitwika mamlaka ya kuthibitisha na kujumlisha matokeo ya uchaguzi wa urais na kuwatenga makamishna wengine, mahakama ya upeo ilisema makamishna wanne walioibua maoni tofauti walikuwa wameshiriki kikamilifu katika zoezi la kuthibitisha na kujumlisha matokeo kwenye ukumbi wa Bomas of Kenya.
Not a single document has been presented by the first petitioner to prove systemic ballot stuffing. A figure of 33,208 votes relied on in this claim is based on unproven hypothesis.
Kutajwa kwa asilimia ya kura alizopata kila mwaniaji urais na tangazo la mwisho lilotolewa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati pia kuliidhinishwa na mahakama.
In the absence of any evidence of violation of the Constitution and our electoral laws, how can we upset an election in which the people are participated without hindrance as they made their political choices pursuant to Article 38 of the Constitution? To do this would be tantamount to subjecting the sovereign will of the Kenyan people to the quorum antics of IEBC. This we cannot do.
Na ijapo kulikuwa na kasoro na pia makosa mbalimbali katika uchaguzi wa urais ulioendeshwa na IEBC, majaji hata hivyo walisema hayangeathiri matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa urais. Mahakama hiyo ya upeo imeahidi kutoa uamuzi wa kina katika muda wa siku 21.